Mwanzo ilikuwa ikionekana ama kusikika ni kama hadithi ya kufikirika inayosomwa kwenye vitabu vya dini, na huenda tulidhani hayatakuja kutokea. Uwepo wa dini moja, sheria moja na serikali moja chini ya utawala wa Lucifer. Ufunguzi wa michezo ya Jumuiya ya Madola kule nchini Uingereza katika lile jiji la Birmingham ni kielelezo tosha kwamba sasa tumefikia wakati wa majira ya kulia na kusaga meno chini ya ufalme wa Lucifer ama Shetani. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV kukuongozea vipindi hivi, na hii itakuwa ni sehemu ya mwisho. Katika kitabu kitakatifu cha Biblia kinamzungumzia mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Nimrod. Ni mtu aliyekuwa na nguvu nyingi na hata aliweza kuua nyati kwa mikono yake. Lakini pia habari za Nimrod hazikuishia hapo. Nimrod aliweza kujipachika mamlaka ya kuwa yeye ni Mungu na hatimaye alikuwa ni Antichrist ama mpinga Kristo. Lakini wakati yote yakiendelea, bado bwana Nimrod alijipatia sifa nyingine, akajulikana kama the Bullman ama mtu aliyeua nyati ama shujaa aliyeweza kupambana na nyati mpaka kumuua, jambo ambalo huenda ulikuwa ulifahamu. Nyuma ya ujenzi wa ule mnara wa Babeli alikuwa amesimama huyu mtu aliyekuwa akijulikana kwa jina la Nimrod. Ingawa baadhi ya maandiko yanazungumza kile hasa kilichokuwa ni sababu ya kujengwa kwa mnara huo wa Babeli, mtazamo wa TanAfrica juu ya hili ni wa tofauti. TanAfrica wanaamini kuwa kilichosababisha kuwepo kwa mnara huu ama kujengwa kwa huu mnara ilikuwa ni kuanza kusimika mizizi ya uwepo wa utawala wa Shetani. Mfano wa Babeli iliyojengwa na mfalme aliyejulikana kwa jina la Nimrod, na kulia ni huo mfano wa mlima huo wa Babeli ama mnara huo wa Babeli uliojengwa nchini Uingereza, hasa katika mashindano ama maonyesho ya ufunguzi wa michezo ya Jumuiya za Madola. Mataifa mengi ya Ulaya yamechukua utamaduni uliokuwa ukifanywa na Nimrod ama ni ishara ya kumkumbuka Nimrod, kama vile kucheza michezo ya bull ama ng'ombe, na kwa jina jingine huitwa bullfighters ama wanaopigana na ng'ombe. Yote haya hufanyika kama ishara ya kumbukumbu ya Nimrod ama ushujaa wa Nimrod. Baada ya kumwangazia Nimrod, na sasa turudi kwa wana wa Israeli walipokuwa wamekwama jangwani, wakaanza kumtupia lawama Musa alipokwenda kuchukua zile amri 10 za Mungu, na baadaye walijichongea ng'ombe ambaye walimfanya kama Mungu ili waweze kumwabudu. Na hata Musa aliporudi kutoka huko milimani, basi hasira ya Mungu ilipanda na baadaye kuwaadhibu wote walioyafanya haya. Eneo la kwanza tumemwangalia Nimrod, jinsi alipojipatia alama ya ng'ombe kama ishara ya kumtukuza Nimrod. Lakini pili tukaona eneo ambalo wana wa Israeli walipojitengenezea ng'ombe wa kuchonga wa dhahabu ili wamfanye kama Mungu. Eneo la tatu tunakwenda kuangazia ni nini kilichojiri katika mashindano haya ya Jumuiya za Madola huko Birmingham nchini Uingereza. Picha hizi zinazoonekana ndizo picha halisi ya yale yaliyotokea mwaka 2022 katika viwanja vya Birmingham kule nchini Uingereza wakati wakisherehekea uzinduzi wa michezo ya Jumuiya ya Madola. Na kinachoonekana ni kile kile ambacho kilionekana kwa Musa na kikaonekana kwa Nimrod. Lakini kwa mara nyingine katika viwanja vya Birmingham wanarudia matukio yale yanayoashiria utawala wa shetani na utawala unaopinga utawala wa kimungu. Na hatimaye kwa ishara na mambo haya yaliyoonekana katika viwanja vya Birmingham, basi ni wazi dunia tayari imeshaendelea kuusimika na kupitisha rasmi mfumo wa haramu wa shetani, na ni mfumo ambao kiukweli matendo yake na tabia zake haviendani kabisa na ni maadui wawili tofauti na matendo ya kimungu. Na hapo awali tuliwaeleza hivi, mnafahamu michezo hii ya Commonwealth ni nchi ambazo zilitawaliwa na Waingereza? Basi Kwa yeyote ambaye atachukua madaraka katika mataifa yale yaliyotawaliwa na Mwingereza, basi ni lazima aje asujudu kwa bwana wake ama mtu aliyemtawala, jambo ambalo katika bara la Afrika lilifanywa na mwanaume mmoja tu, John Pombe Joseph Magufuli, ambaye hakwenda kumsujudia yeyote mpaka umauti ulipomkuta. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica.